Hello guys.
It is LT Podcast where we share, we talk, we learn and learn and relearn.
No hard feelings, just to have fun, one on one.
With your guys, Swifa, Bisinga and Simba. Stay tuned.
Kaboom.
Kaboom! Vijana wa sasa ndio wanaacha watu.
Lakini unaweza date mama.
Eh?
Wewe.
Mama.
Pata mama kwa amejiestablish.
Unaona venye nasmile.
Mama mwenye ako na nini kwanza?
Ah, sasa hiyo story utasema kuanzia hapa saa hiyo smile. Hiyo ni ya uongo. Smile chajibu.
Hapana, unajua ni nini?
Unaona, acha nikwambie. Sikia.
Unajua mimi napenda mama, yes, napenda mamangu.
Angalia.
Mimi napenda mamangu, so ndio nimeshindwa nje
Unaona ukiuliza mtu swali alafu aanze kuuliza.
Hiyo ndio jibu.
Mama
Hiyo ndio jibu.
Mimi upate, nimekuona.
ako ndani. By the way, kuenda kwa mtu inafaa umupigie simu.
Hapana, kwani ni hoteli?
Na ile inakuanga surprise.
Umwambie surprise ya nini?
Appointment. Kwani
Unani surprise nini?
Si ya kutembelea.
ngoja kwanza.
Hakuna.
Kwani mtu kukuja kwako lazima aweke appointment eti?
Lazima
Hello guys, hope you're doing amazing, amazing, amazing. This is LT Podcast again. Before we dive into this episode, we're gonna thank you so much for supporting us, for being there for us every day. There support manze. Episode 11 again. Au sio?
11.
11 bwana. Tunasonga na spidi ya meli.
Heri gani? Eh?
Hiyo ni nini hiyo sijaelewa hiyo.
Spidi ya meli
Ah,
Heri gani gani?
si ni ndege na rand. Spidi ya meli yaani natoka juu.
kwani meli inakuanga juu?
Na wewe jana story mingi bana. Hii ishakupita hiyo. Yaani ukae ikupita hiyo.
Mimi sielewi hiyo.
Hiyo ameelewa.
Wewe umeelewa?
Au usiniweke kwa vitu. Like unajua?
Sasa unatafuta mshahidi na hakuna.
Lakini unajua wewe kila siku ananirukanga tu. Hata wewe unajua.
Ah, unatafuta
Ah ah.
Lazima aruke.
mshahidi na hakuna.
Ah ah, unajua wakati umekoroga vitu usijaribu kuweka kila mtu kwa mix.
Ai, ai, ai.
Eh. Lakini mbona mtu huwezi jitetea wewe peke yako? Like huwezi solve kitu umalize useme okay, mi nilifanya hivi na the reason as to why nilifanya hivi na hivi ni hii na hii. Lazima uweke mtu ndo wa support hiyo kitu.
Eti niliona fulani na yeye alifanya.
Ndo unajua unakanga blame isikuange ni yako peke yako.
Eh.
Ah, jisimamie,
Ah, jisimamie,
Lazima hii kitu
jisimamie, jisimamie.
jisimamie. Sema aje, hii kitu mi naamini inafanywa hivi na hivi.
Ah, na
Maliza.
unajua, lakini nakwambia hivyo wakati mzee ujiamini na kitu umesema.
speed meli.
Mbona utake lawyer kila place?
Ni wakati
Eh?
Mpaka kwa kuongea unataka lawyer
hujajiamini na kitu umesema.
Eh.
eti speed ya meli. Wacha bwana.
Spidi ya fe.
Achana na hiyo, achana na hiyo kabisa.
Arada. Unajua kuna ile situation unafika like hata usipowaambia mtu juu ya mtu mwingine hauoni kama umesema kitu. Lazima umwambie fulani alifanya
Ndio ikuwe na utamu fulani.
ama tulikuwa na fulani.
Ndio ikuwe realistic design fulani.
Kwani haiwezi kuwa real ukiwa peke yako?
Unaweza ona ni kama
Mi huona like unaona wakati sasa mtu anakuambia eti nilikuwa na fulani, hiyo kitu hata hiyo kitu haiko sawa.
Ah, hiyo hapana.
Kuna uongo hapo.
Genuinely sema mimi nilifanya ile kitu, nimemaliza.
Eh.
Nilikuwa naonelea na we ufanye ama ufanye hii design fulani hivi na hivi.
maybe nikikwambia tulikuwa na fulani unaweza amini kuliko vile nikikwambia nilikuwa peke yangu.
Like
Unajua nikikwambia nilikuwa na mtu fulani, so kuna proof fulani nilikuwa na hiyo kitu ilikuwa genuine ama hiyo kitu ilifanyika.
unaona mi nitaamini sana kama utaniambia ulikuwa peke yako na ulifanya hiyo kitu. Iko sawa.
Eh, na kama sijakuuliza
Eh.
Na kama sina proof
Eh.
kuna mtu aliona. Lakini nikikuuliza kama kuna mtu aliona ulifanya.
sina kujibu kitu unafaa kwenda kuulizia next.
Mbona unaleta watu wengine ndani na tuko wewe, mimi na wewe?
Hiyo ni kama witnesses. Kwani
Ah,
Nani ameitisha witness?
kazi ya witness ni kitu hujaniitisha, lakini kitu yote kana witness.
Hakuna mtu anataka witness hapa. Hapana. Mimi kuanzia saa hii kama unadili na mimi unaniambia nimefanya hii na hii na hii peke yako.
eh, wacha maneno mingi eti yule amejua, yule aliona.
Eh, acha kuleta company unaniambia hiyo hapana.
Nikikuuliza mshahidi sawa, leta sasa. Eh.
Ikifika kwa kusign wewe leta au ma witness kama unataka. But kama tunaongea tupige kitu na wewe hivyo tu.
Sawa. Lakini na by the way, unajua sasa.
Wewe uko na shida leo.
Ndugu yangu nunua simu. Sasa mambo ya simu imekuwa
Ntanunua. Sasa nimebakisha, ulisema utanunua, ni sasa nimebaki. Na sijasahau.
nunua simu.
Last time mliniambia mtanunulia nini?
Na una communicating aje na watu wengine?
Sinaombanga tu.
Unapigiwa hapo ndani.
Si ninaomba simu na dial number.
Lakini na mwenye unaomba.
Namba important peke yake.
Unajua na mwenye unaomba hiyo simu.
Namba ya muhimu peke yake. Ushikangi kila namba bwana.
Namba ya muhimu.
Mimi si
Nashika namba inaweza kuokolea peke yake.
By the way, namba ya muhimu huwa gani?
Namba muhimu.
Eh.
Si yule mwenye 111.
namba ya muhimu ni mtu unaweza pigia kutumia hata pesa ama
Ah.
Eh.
kusaidia kutoka kwa situation fulani.
Sasa kama sina pesa na tunaongea hivyo, mi si wa muhimu.
Mwokozi wako. Ah, wewe si wa muhimu.
Maneno kila mtu unaweza ongea na mtu yeyote.
Unasaidia nini? By the way, mbona ukuwe na best mwenye msaidiani? Mbona ukuwe na mtu wa msaidiani?
Kama uko na best na hata hawajawahi kupea hata 500, haujawahi mpigia simu hivi ya kutumia hata 500.
Sasa si labda anangoja kifo.
Eh?
Anangoja kifo alafu afanye makubwa.
Ndugu yangu, kuna rafiki mwenye yeye sikia, yeye daily ndiye anakuambianga, mazee niokolea hata kama ni so mbili unamuokolea.
Anangoja kifo afanye makubwa.
Lakini wewe anasemanga sina, niko haki, niko down.
Ukipiga simu
Yaani hakuna siku ame come through, wewe una cut off wakati mbaya nini?
Wewe ndio unapiga wakati mbaya. Wewe ndio unapiga wakati mbaya. Wewe unapiga wakati hana pesa. Labda wakati wewe uko, wakati wewe hauna, ukimpigia pia yeye hana.
wakati ashatupia.
By the way, kwa namba zako zote ukiona unanga ile 911 hata mmoja, hata kama ni punch, hiyo tafuta.
Sasa si unaona? Sasa unacheka 911.
Delete, tafuta wengine.
Sasa unacheka uripoti nini?
Wewe kama wewe kitu naweza kuwa
Umenyimwa pesa.
Sikunyimwa.
angalia kama wewe si unaona simu sahi. Watu wenye umeona wanaweza kupea simu upige hata kupiga ni huyu, si ndio? Unafaa maintain.
Huyu na maintain.
Maintain huyo kabisa.
Hata namba yake yenye nimeshika kichwa ni yake peke yake.
Ah, uongo hiyo.
Hiyo iko sawa. Sasa hata simu atakuwa anailinda, screen is lock. Ikilock, najua screen ikilock itakuwa shida.
Si unaona? Si hata wewe unaona?
Sitasaidiwa siku ingine.
Eh?
Yeah.
Na by the way kuna hawa wazee unapatanga wanatembea kila mahali, wakitembea tu kila mahali akona novel tu. Anasoma soma novel. Kila mahali ukimuona tu. Akitembea akona novel. Akifika mahali akikaa anatoa novel.
Ajabu.
Huyu mzee anakuanga ni mzee wanapenda kusoma ama ni show off tu like mimi nasoma.
Like unapata unaona saa zingine unapata mko kwa mat mmekaa tu chini.
Mbona usome kila mahali?
Kuna kelele, mtu from nowhere anatoa novel,
Ama ni kutaka kuavoid the next person.
anatoa novel, anafungua tena, unapata wamefika mwisho mwisho wengi. Unajua sijaipata mtu mwenye anasoma novel anaanza, napataka wote wako huko mwisho mwisho, karatasi kurasa kama mbili tatu amalize.
Mwenye anaanza. Mbona zimalizie kwa nyumba?
Ama anafungua anasoma 30 minutes analala kwa.
Tena ukimpata next time unapata ako huko mwisho. Sasa hizi zingine anasoma saa ngapi? Yeah.
Saa zingine anakuanga amechoka.
Yeye kila time ako huko mwisho.
Ako hicho.
Mtu kama huyo inafaa unamchunguza. Unaweza pata ni robot by the way.
Na anasomaga kwa hivi. Anasoma.
Kwanza unapata amevaa specs. Kwanza mwenye ako na specs.
Sasa kimwani hivi.
Mwenye anakuanga mbaya kabisa, heri huyo sasa.
Anasoma, anasoma.
Na mwenye unapata ameweka hivi. Pia nyinyi muone.
Ako na specs.
Ah, hapana. Lakini wale watu siyuko sure, maybe tupate mmoja tumuulize.
Ameweka hivi.
Like lakini kitu naona there's no way kila mtu mwenye anasoma hiyo novel unapata ako huko mwisho. Hakuna mtu mwenye unaweza pata hata ako katikati, unapata wako huko mwisho wote. Ako huko mwisho. Tuseme karatasi mbili tatu amalize hiyo novel.
Meta shida yangu si ukua mwisho.
Naenda ingine.
Shida yangu si ukua mwisho. Amefika mwisho, mbona zingoja enda kumaliza kwa nyumba hiyo kitabu?
Wanasomanga nini?
Mbona zingoja aende mahali amesettle vizuri, amalize asome hiyo kitu amalize.
Unajua ukisema kama kuingia kwa mat, by the way kwa mat na kuangalia muingie, mwenye utakaa naye next kama ni vibe, mu vibe tu gari, mbonge tu story mingi mu avoid vibe.
Unajua kuna watu wengine unafika hata anafika kwa duka, ile time amekwambia nisaidie kitu fulani fulani, anafungua tena anaanza kusoma. Anasoma, ukimwambia customer kitu,
Ama anakuja na gazeti.
customer ile kitu nilikuwa nakupea ndio hii. Oh, tena anafunga ile kitabu, anakulipa, akimaliza tena anarudisha.
Anakulipa akimaliza tena na
Mimi nashindwa.
Yaani huwezi tembea free tu hivi.
Umemaster aje hiyo content like hata unapata saa zingine kuna kelele, kuna watu wanamdistract hapo.
kwa gari imagine tena. Mimi naona like hao watu.
Lakini inakuwa ni show off.
Ha?
Wale wazee wana understanding kitu.
Si stress anakuanga nayo.
Hapana. Ni ile huwezi kuwa one way ama one way ya ku avoid Kuavoid tu the next person mwenye umekaa na yeye ama
Lakini by the way na
Mi hata sitaki story na wewe, mi sitaki story na wewe.
lakini achana hata hiyo ya gari, achana hiyo ya gari. Unatembea. Mbona unatembea ukisoma novel?
Saa zingine kuna addiction fulani kwa hiyo kitu. Kwa sababu haikuwagi rahisi na haikuwagi normal. Like kupata mtu. Okay, kusoma novel ni sawa.
Ni sawa sijakataa.
But place umetulia uko sawa, uko comfortable. But kuna place mumefinyana kwa matatu, but mtu mwenye ako hapa kando, mwenye ako hapa, yeye hayuko comfortable kabisa.
Mguu umeweka hivi, yeye sasa ndiye ameweka mkono na phone yake hivi.
Sasa yeye ako na kanovel hivi, anasoma soma. Anasoma nini?
Hakuna kitu utasikia hapo.
Hapana.
Anasoma nini na mahali ameingia kwa gari, tuseme hiyo mat ni 5 minutes afike.
Mi naona huyo mtu ni stress. Huyo mtu lazima kuna kitu inamsumbua, si eti anapenda kusoma.
Ndio maana nimewambia
Juu huwezi niambia niamke kila asubuhi ama mi nikienda mahali yoyote niko na novel nasoma. Hapana. Kuna ugonjwa hapa. Labda ameachwa ama labda
Lakini
hana
wewe unasema kwaje?
unajua
pesa.
Unapata hata mama ako na miaka like hata like kuna vitu zingine hatuwezi sema.
kubwa. Unajua kuna mtu huwezi sema ameachwa.
Ah, siku hizi hao ndio wanaachwa sana.
Ameachwa.
Hapana. Mtu wa 50 years anaachwa aende wapi?
Si unapata mama.
Anaachwa na nini?
Sasa si ako na kijana, huyo ni mama.
Aende wapi?
Ako na kijana labda na kijana amemove on.
Mambo gani? Kijana anakuacha kwani?
Hapana.
Eh, hapana, siku hizi vijana wa jinsia wako sawa.
Mama ndiye anachanga kijana.
Siku hizi jinsia wako sawa. Siku hizi saa hii vijana wa saa hii ndio wanaacha watu.
Lakini naweza date mama.
Eh?
Wewe, pata mama kwa
Mama.
Unaona venye anasmile.
amejiestablish.
Mama mwenye ako na nini kwanza?
Ah, sasa hiyo story utasema kuanzia hapa saa hiyo smile. Hiyo ni ya uongo. Smile chajibu.
Hapana, unajua ni nini?
Unaona, acha nikwambie. Sikia.
Unajua mi napenda mama, yes, napenda mamangu.
Angalia.
Mi napenda mamangu, so ndio nimeshindwa nije
Unaona ukiuliza mtu swali, alafu aanze kuuliza.
Hiyo ndio jibu.
Mumama ako na nini?
Hiyo ndio jibu.
mi napenda mamangu. Sasa kwani ni vibaya?
So, umeuliza aje mumama?
Eh? Mm.
Asijauliza unapenda mama.
Unajua
Eh, eh, eh.
Mama. Unajua mama na umama ni two different things.
Mama,
unajua venye amefanya? Amesema aje?
mama.
Mumama ako na nini?
Wewe si hata nimeshindwa mbona umeniweka hiyo kilasi ya kupenda mama?
Kwani wanakuanga na nini?
Mimi siwezi.
Ni swali nilikuuliza, lakini uzuri ukajibu.
Eh? Usijibu kwa unajua jibu kama wewe.
Hivyo unataka kusema nimesema nilikuwa nafikiria nimuuliza ako wapi saa hii.
Tunakuuliza wewe, usijibu venye watu wanafaa kusikia. Jibu venye wewe, tuambie ile ya kweli. Usikuwa unatudanganya, tuambie ukweli.
Mimi hata si hakuna mama huku nje anaweza nipenda.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Kwa nini? Hiyo ni story ya siku ingine. Mimi huku nje sinajijua.
Lakini ukiweza pata mwenye kuja kuambie we kijana unakaa vizuri, mimi nitakuweka vizuri, nitakulinda, nimekupenda vile ulivyo.
Mhm. Mhm.
Utampenda.
Ah, kula pesa. Kula pesa. Eh? Pesa si ni sawa?
So unaweza pita na mama.
Ah, sinaweza fanya kazi.
Kazi gani? So unaweza pita na mama.
Sinaweza fanya kazi labda kama anataka mfanya kazi. Eh, mbona nikatae? Sine ukipewa kazi unafanya.
Pita kujifanya mbuzi bwana. Unaelewa swali yangu?
Si unafanya kazi. Wewe ndio uelewi.
Unajua kuna kitu huoni hapa.
Eh?
Amesema yes. Tena unamforce aseme nini? No.
Nataka clarify hiyo yes yake.
Unafanya kazi. Kazi, unafanya kazi.
Umesikia kazi anaongelelea.
Eh. Sasa unajua mama akikuja si anataka kupea kazi. Mbona usifanye kazi ulipe? Ama wewe hutaki pesa?
Hataki mfanyie kazi.
Eh.
Anataka mfanyie kazi. Si kazi. Kazi.
Ah, ah. Wewe mimi nimekuambia bora malipo.
Ah.
Mimi nitafanya kazi nilipe.
Ndio unasikia. Mimi unajua the moment ulisema mumama kama alikumbuka kitu fulani.
Sasa wewe kwani wewe ukipata mama saizi ako na pesa, ako na kila kitu, gari, nyumba, nini. Yaani anataka akuweka maisha London. Huwezi utasema no.
Maisha London by the way kwanga na
Mimi nataka maisha Kenya.
Kenya saizi ni ngumu.
Saizi Kenya ni ngumu.
Nataka maisha ya Nairobi.
Saizi Kenya ni ngumu.
Mimi sitaki maisha ya London.
Maisha London, wewe utakubali haya maneno? Saizi mama akuje eti wewe huko mishemishe zako unashughulika nini uko hapa pale Raha town. Kidogo hivi unasikia gari na
Mi ni kijana mdogo hata jamii hata kitovu sasa najua umama wapi.
nasimama ndio hiyo. Sikiza swali. Ah, ngoja.
Kijana mdogo.
Hao wadogo ndio wabaya.
Mdogo sana.
Hao wadogo ndio wabaya. Kwanza ukipatana na mama mwenye wewe, gari inasimama.
Lakini vijana wanakwanga na wamama wote they are very lazy.
Mimi nitakuwa na bidii
Hao vijana wako very lazy.
na nini kazi ama nini?
Bidii ya kufanya nini? Utakuwa na bidii ya kufanya nini?
Sasa umepewa kazi, si una perform and then mshahara iongezeke.
Unasikia akili yake?
Performance.
Mimi ninaongea lazy gani?
Sasa umechukuliwa,
Unasikia? Kama wako na experience.
ona. Mtu amekuja amekupea kazi, si ndio?
Nilikuambia experience.
Umemfyekea maua nini eh?
Wa gani tena?
Si ndio? Umechimbua mitaro ilikuwa imefungana.
Ah, hapo kwa mtaro sasa uko sawa. Eh?
Umefanya shughuli, si ndio? Labda mmesaidiana na wafanyakazi wengine, unamwambia wewe shughulika hii, acha nishughulike hii. Sasa
So mahali unafanya kuna kuaga na wafanya kazi wengine.
wafanyakazi.
Eh.
Sasa ndio kazi la huwezi kuwa peke yako kwa kazi.
So mko wengi, hauko peke yako.
Huwezi kuwa peke yako.
Eh.
Ah.
Mko kama wangapi?
Hmm?
Mko kama wangapi?
Hapo labda mnaweza kuwa wawili.
Mko wawili.
Sasa mnaweza kuwa mko wangapi saa hii?
Saa hii mko wangapi?
Wapi? Sasa hivi siko huko, mimi niko na nyinyi hapa sasa. Tena natoka wapi huko?
Okay, ukitoka hapo ukienda mtakuwa
Eh?
Eh, mtakuwa wangapi?
uliacha wangapi?
Eh.
Si mmoja obvious ndiye
Ukikuja hivi uliacha, so mko wawili.
lazima mtu abaki mwenye anaangalia.
So unapiga night shift ama day shift?
Lazima aangalie kuku, unajua kuku ni mchana ndio analishwa, usiku ng'ombe,
Nana,
So wewe ni wa usiku.
jioni wanaperform.
wewe ndo wa usiku.
Mimi masaa yote niko sawa.
So,
Masaa yote mimi niko best.
ukitoka hapa unaenda wapi?
Sinaingia kwa nyumba nitulie. Kuna mahali naenda, si unaona hata hii ndio simu napigiwa pigiwa. Lakini inalenga juu. Masaa ndio.
Uko sure hiyo ni yako ama ni yake? Sasa unajua mnanichanganya kidogo. Sasa nani anapigiwa simu?
Ah, hii ni yake, mimi si yangu.
Lakini inakuja private. Inaweza kuwa yake lakini haina noma.
Mumeweka mpaka sasa WhatsApp yako iko hapo ndani?
Yangu.
Eh.
Na mimi ni namba tu na dial.
Eti mnauliza mama akuja akuulize.
Sasa huyu mama akiweza kuambia siku moja mpeleka kwa wazazi. Yeye anaweza kupea anything unataka, anaweza like mpeleka wazazi wako.
Wazazi wangu ama wake?
Si umuintroduce kwenyu.
Kama nani sasa?
Umechukua kama
Sasa unampeleka kwenyu umuintroduce yeye ni nani?
sasa unajua atakuwa kama sister ya mama yako.
Kwani kuna wamama bado wanafanya hiyo maneno?
Eh,
Wewe unaekelea wengine.
wako.
Labda tuambie wenye wako na wamama, si watatuambia.
Sasa ndio nakuuliza.
Sasa unaniuliza uko na evidence gani mimi niko na mama?
Ah, si nimekuuliza.
Simuweke ni tofauti.
Juu unatumia simu yako.
Ah, hapana.
Definitely mimi najua kila kitu. Huyu ndiye ajui juu atumii simu.
Wamama, wachana, wamama wako na klasi zao, si mimi. Klasi wako nazo, mimi hapana.
Kwani uko na yeye hapa ni huyu.
Hii ni kazi.
Okay, huyo wa kazi akwambia umpeleke kwenyu.
Si nitampeleka kama tajiri wangu, kama boss.
Anaenda kufanya nini kwenyu?
Si ni tajiri ajue wazazi. Eh? Kama mtu ameamua amekuajiri anataka ajue kwenu, labda siku ukiwa na shida, anaweza jua mahali eh?
Kwani asipojua kwenyu huwezi fanya kazi? Asipojua kwenyu.
Utafanya, lakini ni vizuri akijua.
Hiyo simu yenyu hiyo.
Inakuwa sawa. Ni kama saizi wewe venye uko hivi nikuuliza sasa swali.
Sasa unaona ndio maana nakwambia kama mtu ameenda amemess. Sasa kama huyu simu yake alienda mahali alienda ikapotea, si ndio? Sasa saa hii amejua maisha yako, like anakufuatilia kwa simu, anasema ako na evidence
Hakuna kitu najua yangu. Hakuna. Hakuna.
Mimi niko na evidence.
kwa sababu umemuallow ametumia simu yako.
Unataka ujue, kama unataka ujue hana evidence, jaribu uende koti saa hii.
Amesema
Jaribu uende koti, hakuna evidence yako nayo.
koti tunaenda kufanya nini?
Si ujaribu tu useme sasa naenda kuwashtaki, naenda kushtaki huyu kijana na mama juu wewe ndio mshahidi wangu.
Imagine mi screenshot, alafu natuma hizo screenshot kwa email yangu.
Haezi. Unaweka wapi? Ah.
Kitu nakwambia
Ndio yako.
nyang'anya huyu ndugu yangu simu.
Hakuna kitu kama hiyo. Huyu ukisikia maneno ya watu,
Simu yako acha ikue yako.
kwani haifai rafiki yako ashike simu yako?
Acha anunue simu. Ana kwa nini?
Haifai rafiki ashike simu?
Simu ni yangu, si yake.
Eh, hatujakataa ni yako.
Kila mtu akuwe na simu yake. By the way, hata inafaa unaona kama anataka kupiga simu, ananiambia namba, nafinya, namwekea loudspeaker aongee.
Mimi kitu naweza ku advise. Achana na wewe.
Loudspeaker aongee.
Mi sioni.
Achana story kama hiyo.
Unajua rafiki kushika
Kuna watu wengine hawafai sikia, kuna watu wengine hawafai kuguza simu yako. Unasikia vitu wanaongea,
mtu akiguza simu haimaanishi, mi sioni ubaya. Bora asiende mahali hafai kuenda.
Unajua
takulipua.
Eh?
unajua kama mimi ni sahi nakwambia ukweli. Achana na wamama.
Angalia tu, angalia.
Juu nimeona stori zako. Hizo stori zako nimeona. Naweza ku advise achana na.
Sasa na kitu kingine nimeona, angalia, unaona hiyo namba ya kusaidia, atachukua.
Ni vile tu anapiganga private.
Atachukua atachukua hiyo namba.
Hapana.
Unaenda kwenda, unaona ile cha unaingia, unapata njia ya kukua kiti.
Sahi sasa nikuulize.
Utafanya aje?
Saizi wewe uko na demu na uko na mama, si ndio? Mama hana issue. Ama hajaileta issue, yeye ako sawa. Ukimwambia yeye anafanya, ukitaka yeye anafanya. Demu hapo yeye ukimwambia yeye labda anaweza fanya ama asifanye. Sasa wewe nani utajaribu labda kuwa na yeye hapo? Ama nani utataka hata wewe ukuwe na yeye?
Uko na demu, uko na mama na bado wana nini?
Uko na demu, si ndio? Eh. Mama ukimwambia mimi hali yangu mbaya, anashughulika mbaya makosa. Lakini dem, for example, umegonjeka.
Mama anajua uko na demu. Mama anajua uko na demu.
Eh, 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 eh.
Na demu anajua uko na mama. Eh?
Ngoja. Wewe unapeleka maswali mbio. Mimi nakuuliza uko na dem, si ndio?
Ah.
Na uko na mama. Ugonjeke. Unapigia mama anashughulika haraka. Lakini ukipigia dem yako anakuambia labda oh, leo niko busy nini. Nitakuja lakini nitaona. Hiyo siku inapita akuji lakini mama anafika.
Sasa
Sasa mbona usipende mama, usipende huyu mwenye ako karibu, unapigania na mtu wako huko.
Mama anakuharibu, mama anakulaani, unaachana na yeye. Una concentrate na huyu demu wako mwenye ako busy genuine, ako busy kazi.
Eh.
wacha nikuulize, huyu mama anakuja kulipa bill ama anakuja kukuona?
Unajua sasa ikikuja kukuona hiyo ni kitu kubwa sana. Wanasemanga eti bora ulikuja kuniona ni ya maana kuliko hata pesa.
Sasa unataka nini? Akuone huyu msichana?
Si obvious. Sasa ukiwa na dem, mbona unaambia watu uko na dem? Si juu unajua ako na time yako.
Kama ako busy,
Unajua kuna vitu zingine,
Eh?
kama ako busy na
kuna vitu zingine,
Nani?
priority zake,
Hapana.
kuna vitu zingine tuseme akona job fulani anafanya
Mpaka usiku.
usiku. Sasa tumesema anaweza enda night shift.
Sawa, mchana mbona hakufika?
Sasa alikuwa na vitu zingine anafanya.
alikuwa anafua nguo.
Ah, siwezi elewana mimi.
Hamwezi kuwa na mtu pamoja vizuri genuinely na akatae kuja kukuona. Maybe wewe uko na yeye, yeye hayuko na wewe.
Sasa si ndio mmesema ukweli.
Ama priority zake wewe haukuangi kwa hiyo priority.
Eh, wewe uko na yeye, yeye hayuko na wewe. Eh.
Ama genuinely kazi yake hawezi toka akuja kuona.
Lakini unajua kitu inafanyikanga kama moso ukiangalia hata kwa text mademu wa siku hizi unaona demu mkiwa mnaongea vizuri normal hivi itakuwa sawa, anakuandikia poa sawa nini or is okay fine, lakini ikifika wakati wa shida unashindwa maneno inatoka wapi. Hiyo siku unapata message refu refu, unashindwa
Si ndio unaona message inakuwa refu sababu ana try kuexplain kitu fulani. Like anajaribu kukuambia hii, eh?
kukuweka huko. Mimi siegeki.
Unajua?
Kama siku zingine tukiongea hata si lazima akuwe demu yako ama nini.
Ndo
Anaweza kuwa hata rafiki ama hata si hata lazima dem peke yake, hata wewe. Unaweza kuwa na mtu ndio mko na yeye, mnaongeanga, anakuambia poa nini. Yaani siku mingi wewe ndio unakuanga na story.
ile nakuanga na unajua? Okay, wewe wacha nikwambie. Wakati unataka kwenda ku maybe kukopa mzee do. Enda na hizi scenario mbili. Hey, niaje? Nisaidie 2,000 hapa. Hey, nipigie simu nisaidie 2,000 hapa. Sisi ni mabeshte. Alafu, oh, bro ni aje poa sana. Eh, siku mingi manze uko aje? Niko fiti. Ah, Nilipata shughuli fulani nikaenda maybe Mombasa ndo nimerudi, nimekuwa mashughuli hapa na pale. Mazee lakini ndugu yangu bana.
Nimekwama.
Tumepoteleana jo.
Huyo wa pili ni conman. Huyo wa pili ni conman. Wa kwanza ako genuine.
Sasa ndio hiyo. Like unaona
Unaona huyo, unaona huyo mtu wa pili?
Anaanza hivi, ona anakwambia
Huyo mtu wa pili, huyo wa pili ni conman. Huyo wa kwanza ako
anakwambia
haya,
very genuine.
sikia conversation.
lakini what about kama siku zote mnaongeanga naye hivyo, ukimpigia hata akikutext yako hivyo tu. Yaani yeye ni yule mtu anaongea hivyo.
Hivyo ndo anapiga story alafu ndo anakuambia the main thing yenye alikuwa anataka.
Kuna ule
Si lazima hata kwa kuombana. Yaani mnaongeanga tu hata
okay,
Okay, ni mtu wa story, anapiga story.
siku imekuwa aje nini nini, mnapiga story hivyo tu.
kuna watu kama una story, believe me, hakuna story itakuwa hapo. Yeye ni ule we ako ready akujibu, lakini alete story wewe umjibu, ana story yake ikiisha ni hivyo, yako ikiisha ni hivyo.
Sawa. Ana. Huyo mtu hao watu wanakuanga noma kweli?
Wanakuanga normal, but ni vile wanakuanga ni wale watu tuseme wako, siwezi kuwekelea ni introvert, but ni wale watu wenyewe wako tu, ni mzee wako tu.
Huyo mtu akuangi noma juu mimi ni binadamu, yeye ni binadamu. Kama tunataka tuongee, mbona tusaidiane hiyo story tupige?
Yule mzee anasemaje? Ni wale wanasemaje? Kama unataka kuniongelesha wewe niongeleshe.
Kila mtu anakuaga venye,
Eh?
Kama unataka kuniongelesha wewe niongeleshe. Mimi nitakujibu.
unajua kila mtu anakuwa venye anataka. So like na kuna vitu zingine ulikuwa unaweza kuwa unaongea haziniingii. Sasa unataka ni respond nini? Ama unataka nilete story gani kwa hiyo topic yako?
Si niambie uko busy basi tuache hiyo maneno. Kuliko ujibu poa sawa nini, lakini wakati wa shida unanipigia explanation kubwa.
Lakini wacha nikwambie,
Siwezi kuwa na kuentertain mpaka ile time unaniongelesha vitu hakuna.
unaona kuna mzee anaweza kaa hapo na wewe even 2 hours, eh? Anakujibu hiyo poa sawa, as long as wewe ukituma yeye anakupea hiyo. Sasa wewe mwenye unatuma ndo unafaa kusoma useme hapa hii vibe ingiani, kuachana nayo. Yeye ako sawa ukwambie hizo vitu. Juu hana kitu ya kufanya. I get. So ikifika mahali unaona mtu anakuambia kile wewe unatuma text kubwa ama una explain kitu fulani, ako sawa. Oh, okay. Si uachie hapo. Wewe si unaona tu una force tu vitu. Unaona shida hapo.
Hapana, hapana. Huyo hapana. Huyo si binadamu. Wako na shida.
Ni binadamu but ni
Hakuna shida.
Sasa
Wewe ndo shida.
mi si shida
Wewe
wewe ndo
juu
ndo shida.
shida. Wewe ndo juu kutoka, wewe ndo juu timing ya kutoka.
unajua kama
Yeah.
Unafaa kujua time ya kutoka by the way.
ulikuwa unajua nitakuwa shida, mbona ulinipea namba yako?
Wewe unataka ni respond kwa kila kitu.
Mbona niko na namba yako?
Delete.
Mbona niko na namba yako kama mimi ndio shida? Mbona ulinipea namba?
Unajua? Wacha nikwambie bro leo.
Sasa wewe nani unaongelesha hivyo?
Huyo ni rafiki tu general, ni rafiki, si ati ni mpenzi ama nini nini.
Shida ni unajua shida inakuwa ni wapi? Shida ni vile hujajua time, hujajua bado the exiting point.
Unaona tena, angalia.
Hujajua.
Mimi niko busy nafanya vitu zangu. Wewe uko hapa na vitu stories zenye haziwezi nisaidia. Sasa unataka ni respond kwa kitu yenye haiwezi nisaidia.
Ni sawa. So unaniambia tu saizi
Hata kama niko busy, niko na ita, unajua kuna ile point unakuwaga busy but unaweza attend mtu fulani, sawa?
Hawezi kuambia.
Sasa nipate ni kuattend message ya kwanza, nikwambie iko hivi na hivi na hivi. Tena utype ingine nikwambie hii naona iko hivi na hivi na hivi. So ni tukiendelea nione hii conversation yako hainisaidii.
unaacha ama unajibu sawa, okay, poa, fine, thank you.
Si ndio? Kabisa. Hivyo ndo tutafanya.
Lakini sometimes nakufeel. Sometimes hao watu wanakuwa masaiko. Juu, tell me why.
Hapana.
Huyo ameanza kufeel.
Tell me why.
Au ni masaiko.
Nakufeel. Hawa sio kwa masaiko. Tell me why.
Yani
Mimi niko hapo sema kama saa hii. Bro ni aje?
niaje?
Siku mingi bana.
Poa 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 poa.
Bana, ile story ulimaliza aje? Gani?
Gani?
Unajua wewe umetoka mahali umetoka.
Si uchangamke, ni nini shida yako?
Umekuja sasa ni mimi na wewe hatufanani.
Changamka. Changamka.
Unanichangamkia, kama umenichangamkia ni sawa.
Hatufanani lakini si ni marafiki.
Unajua mahali umetoka, vitu umepitia na mimi vitu nimepitia ni tofauti.
Hatufanani lakini si ni marafiki. Achana na vitu bwana.
Go heal bana, heal bana, heal hizi vitu.
Unaona? Ukiwa shida zako, huyo ni ule mtu akikosewa anataka kukosana na kila mtu.
Mara ya kwanza unajua
Hapana, ni ule alikukosea.
sikukosana. Kuna sometimes uko in the mood ya kuongelesha watu like
Hakuna kitu kama huko nje mood.
unajua energy yenye unaniongelesha nayo huwezi taka ni respond na hiyo energy.
Unaona rafiki yako? Rafiki yako ni rafiki yako hata ukiwa na shida.
Zi, lakini si catch up na hiyo energy.
Yaani mwingine
Imagine,
Na ina depend wewe ni mtu wa aina gani kwa maisha yangu.
unapata like
Unajua kuna wale watu hata kama ni rafiki ana ako tu hata hakuna kitu anaweza like
ukituma unaona like unajua ni nini? Saa hii unajua phones wame upgrade. So ukituma text kama ni WhatsApp inakuandikia hapa okay, inakuandikia fine hapo. Ye kazi yake tu ni hii, hiyo nilimpea okay.
yeah, hiyo sawa.
Saa hizi nampea fine. Ah, saa hizi nilimpea fine. Saa hizi ni welcome.
lakini that is the most boring people in the
Ah,
Unajua usikue
world. Hawa watu ni masaiko.
acha bwana.
na expectations zingine ukimeet mtu mwingine.
Acha.
Lakini by the way, sema to be honest, lakini to be honest, mbona nikuje tunapiga story like mimi niko na story tunabonga.
Kuwa tulia kaa kawaida.
Unajua kuongea inaweza fanya na unajua kuna watu wakitoka kwa nyumba anataka enda kwa job ile kuongea ongea hizi vitu alikuwa nazo at least zinapungua pungua.
Yeah. Naweza hata kukusaidia. Naweza
Na sasa
Sai unajua
hata kusaidia.
mimi na
tunaweza kuwa tunafanya same job mimi na wewe. Hiyo place yenye tunafanyia job, mi nifike asubuhi. Maybe kuna vitu nafikiria, vitu zenye like zinanisumbua ama kuna vitu nataka kufanya. Alafu wewe uko na Masai kunakuja tuseme ni weekend ilikuwa sasa hiyo ni Monday, unakuja na story mingi mingi venye weekend yako ilikuwa.
sasa wewe ndo tunabonga. Sasa wewe ndo tunabonga tutoe story za stress za
Eh, hiyo
Ndugu yangu niko kazi,
weekend bwana.
ilikuwa ya nyumba, hii imekuja ya kazi.
nimefocus hapa ninafanya kazi fulani.
Unaona?
Wewe ndo utakosana na mtu wako kwa nyumba, uende kazi ukosana na boss.
Eh.
Uko na stress kutoka kwa nyumba.
Unajua
Utafikiria boss ndio huyo mtu wako.
Ah, ah, si
Utafutwa ndugu yangu.
kuna vitu mbili hapo.
unajua nikifika job mi nimeconcentrate nafanya vitu zangu, nifanya job.
Achana bwana. Sasa si tumekuja, hata mimi nimekuja hiyo kazi, kwani mimi nilikuwa napita? Sisi wote tumekuja kazi.
Kaa kwa deski yako fanya kazi.
Nani hana shida? Nani hana shida?
Fanya unaona ukifika asubuhi wacha hata watu wachangamke pole pole. Si tunatoka na saiki yako kwako kwa nyumba unakuja kuchangamsha kila kitu ama kila mtu.
Hiyo inakuwa sawa. Hiyo inakuwa sawa hata mtu mwenye alikuwa na mind, alikuwa na
Hapana.
So wewe nikuulize, tuseme kama kutoka kwa nyumba umetoka na stress, vitu zime pile up, hauna do, uko na stress, umekosana.
stress.
Hiyo mood unafaa kuibeba mpaka kazi, ubebe kila mtu kazi mzima waza sikuongelesha.
Hakuna mtu nabebea. Unajua kuna siku hata uko in the mood ya kuongelesha watu, umetulia tu unataka ujifikirie ukae wewe, alafu unapata watu wengine, kila mtu anakuforce muongee.
We situation kama hiyo ishakupata. Eh? Situation kama hiyo ishakupata eti leo siku yako si sawa, hutaki kuongea na watu. Mimi niliwahi jaribu kichwa ikaniuma.
Unajua unapatanga wewe ndio by the way unaona?
Mimi siwezi. Eti nimenyamaza eti nimekuja niko na stress nimetulia.
Si stress. Kuna ile time uko wewe like unasema nataka kufikiria kitu fulani, nataka kufanya vitu zangu, nimefocus.
Unaona? Ah, hiyo time sinanga mimi. Wa.
We ni wale watu mlikuwa wanasumbua wengine shule wakisoma.
Mimi na focus usiku. Achana na mchana bwana, kuleta focus yako kwa mchana.
Time ni ya kucheka bana, si tucheke tu.
Eh.
Ah, bana.
Unajua mimi hiyo time haijanipata. Eti nimefika eti oh nini?
Mi sijafika hapo, sijafika hiyo point yenye umefika ucheke. Mi niko hii point yenye niko
Ah ah.
Wewe cheka alafu hiyo point itakufollow bana.
saa hii. Wewe,
Wewe cheka kwanza. Sasa sisi wote tunacheka, wewe uko kwa kona umetulia, unashangaa mbona unacheka.
kila mtu a mind business yake, kila mtu afanye shughuli yake.
Hapana.
We kama unacheka cheka na huko.
Lazima.
Mimi saa hii na focus, kuna vitu nafanya, kuna vitu nashughulikia.
Hawa si ni wale wenye wanajionanga klasi
Mimi hiyo.
Ah ah, hakuna kitu na class hapo.
sana. Hakuna.
Mimi hiyo sinanga hiyo.
Hakuna kitu na class.
Wewe bana tunapiga story, si uchangie. Ni nini uko hapo unanyamaza?
Mchangie nini?
Toka basi uende.
Tunapiga story.
Toka uende.
Nachangia hata vitu haziningii kwa akili.
Si basi uamuke uende, mbona unakaa?
Eh, amka uende.
Mbona mmekuja hapa?
Yaani ako hapo anasikiza story. Ni aje unaona ule ulimuona huko venye jana alikuwa. Anasikiza lakini hachangii.
Mbona nyinyi mnapiga mshene mahali niko?
Alafu unapatanga
Si mshene, ni story tu tuna vibe tu.
Ni sawa.
Lakini uko hapo tu.
Nyinyi wawili, si ndio? Mupige story, mi acha nitulie.
hapana, hiyo story pia inakuhusu.
Mi nitulie.
Uje kukuta watu mnapiga story alafu hiyo story inakunaiza ona.
Ah ah.
Naingilia bana.
Umepanda gari, unaenda labda mahali, si ndio? Unapata watu wanapiga siasa nini nini. Yaani na wewe uko na point fulani, uko na point, sikiza.
Haifai. Haifai.
Uko na point, si eti unataka kuwaingilia.
Haifai. Kwanza unaona kwa gari mkiingia kwa mat hata watu hawafai kupiga kelele story nini.
Si kelele.
Kila mtu anafaa aingie ndani atulie, afike place anafika, kila mtu ana mahali anaenda.
Hiyo si kelele. Hiyo si kelele. Saizi unatoka labda unafanya kazi huko Mbakecha, si ndio? Unatoka kwenda Mbaramba huko. So unatoka Mbakecha kila siku kwenda. Huyu mtu mwenye mnakutana na yeye wanapiga story, pia yeye anatoka Mbakecha anaenda Mbaremba, si ndio? Kila wakati. Sasa mmezoeana na huyo mtu. Sasa mmezoeana na yeye akiuliza swali, yaani huwezi changia.
Unaona situation kama hiyo yenye inaweza
Swali ya nini?
Ah, mimi nitachangia.
unaona situation inaweza ingiana na wewe, eh? Situation hii tuseme kama tumeingia kwa gari sisi wote, right?
Eh? Mhm.
Wewe umekuja vile umeingia umeniambia, niaje fit.
Alafu ukalala. Wala hiyo sitakusumbua.
Eh.
Wewe, nimeingia ndani ya gari, nimekaa kiti yangu. Wewe uko hapa, unataka nichangie, tuanze kudiscuss Gachagua. Tuanze kudiscuss Ruto.
Unaona Matiang'i round atachukua.
Sasa hiyo kaswali kama hiyo nitakuwa nakwambia nini?
Sasa utanyamaza. Wewe utanyamaza.
Utanyamaza.
Ai.
Utaniambia hii yenyewe.
Huyu msee si kiongozi.
Lakini okay, unajibu lakini unanionyesha unaniignore.
Ah, ah. Mimi sina hiyo time ya kurespond kwa vitu zenye
Heri usijibu kuliko ujibu kama utaki.
Hauwezi nyamaza, unanijibu design fulani unanionyesha na kuignore mzee.
ah ah.
Aya, labda ni story fulani.
Siko kwa hiyo form. Siko kwa hiyo.
Sina hiyo time.
Aya, ni story fulani ulikuwa umeisikia lakini hujapata update kabisa ujue ni nini. So utanyamaza eti juu sitaki.
Na nitatulia.
Mimi nitakuuliza ilikuwaje bro? Ilikuwaje? Hiyo story unajua nilisikia lakini sikuipata.
Mimi kama mimi nita mind my business. Nitakuwa nimetulia, nimekaa hivyo tu.
Wewe utatulia.
Lakini kama unanionyesha kuja kwa mdomo hivi, mimi nitatulia.
Sasa wewe pia umeanza sheria zingine.
Wacha nikwambie.
Hapana.
Unaona?
Usitulie, usitulie.
Lakini umeipata mtu mko place fulani nyinyi wawili ama watatu. Sana sana tuseme wawili. Mnafaa kuongea na huyu mtu. Huyu mtu ni wewe anaongelesha. Hata una clue ya hii kitu anakuambia, lakini anakuuliza wewe unaona aje? Utamwambia nini? Eh?
Unajua
Mimi naona hivyo.
Ah, hapana.
hiyo ni tofauti, hiyo ni tofauti yenyewe anakuuliza unaona aje.
Unajua kuna story fulani anaweza piga hata ya politician. Mimi hata sina idea, nitamwambia nini?
Unamwambia unaona vile unasema hivyo, hii kitu iko hivyo.
Eh. Hapana, mbona udanganya mtu?
Sawa.
Nimdanganya kwa nini?
Si ndo nini? Hiyo vibe iflow.
Ukiwa labda umetulia, kuna ile kitu yenye wewe unapenda labda kusikia ama unapenda kufanya, si ndio?
Hapana. Hapana, mimi sina time ya kurespond kwa kitu yenye sijui.
Si hiyo si eti haijui. Hiyo ni kitu yenye unafanya labda ama unapenda, si ndio? Tuseme wewe ni unapenda siasa. Umefika pale umesikia yo fulani alienda Kisii akafanya hivi na hivi. Hujapata hiyo update. So huwezi ulizia bro, kwani mbona ilikuwa aje kwani? Itakuwa mbaya hapo.
Unajua kuna wale watu wanataka opinion yako hapo hapo, like anakuuliza we unaona aje, ama we ingekuwa wewe ungefanya nini?
Sasa unamwambia tu venye ungefanya.
As a clever man ama as a clever person, huyu mtu unafaa kurespond mbio. Kwa hivyo.
Vidole kufine.
Hiyo kitu iko hivyo.
Eh. Si unanyamaza, unamkata off ya nini?
Juu hauna idea story yenye nabonga ni gani.
Ama wacha nikuulize tena, umeipata mtu anakuambia kitu, hiyo kitu unaijua vizuri sana venye ilikuwa, but anakuambia vingine.
So namwambia iko hivyo. Ana exaggerate.
Anapiga story ingine yenye kwa outside kabisa, anakuambia niliona na nilikuwa huko na ulikuwa huko ukaona hizo vitu anakuambia hazikuwa.
Tofauti kabisa. Na wewe first time.
Sasa huyo mtu mtaendelea kuongea nini?
Hauna mwambie, oh, ukweli. Ah, that's amazing.
Hiyo si utamwambia iko hivyo.
Eh? Huyo unampeleka na lieni yako vile iko.
Hata mimi hiyo kitu
Ah, hapana,
Unampeleka tu na rada yake.
nilifeel like hiyo kitu hata mimi nilifeel ilikuwa hivyo.
Eh? Huyo huwezi mwambia, unajua mtu kama huwezi mwambia ati iko hivyo.
Ni kama like vile mimi naona
Sasa huyo ni kuanza kuweka keo sasa hiyo. Unamwambia hiyo kitu yeye. Kumbe ulikuwa huko.
mimi sina hiyo time.
vile mimi naona vile mimi naona huyo acha ex wake hawezi rudiana na yeye.
Ah, hii story.
Unaweza rudiana na ex.
Sasa tulikuwa vitu zingine. Sasa tena ukifika kwa vitu zingine uanze kuuliza maswali mengine.
Kuna manzi fulani uliachana na yeye nyuma vibaya sana.
Unaweza rudiana na ex sasa kama unakataa story.
Unajua?
Unajua kuna mtu unaonanga beshte yako kuna manzi fulani unasema huyu akifanya mistake kitu hivi kidogo hivi mimi napita naye vibaya sana.
Unaenda huko.
Hapana,
Pita na yeye hata.
Alafu unapata kundi nyingine hapo hivyo umeachana na manzi mwingine.
hapana, hapana. Huyu si eti akikosa, huyu ndiye atafanya mkosane.
Huyo anafanya mkosano.
Kulingana venye anaelezea.
Yeye.
Unajua unasema kuna beshte unasema unapatanga kuna dem tu mzuri. Unaget? Lakini unapata tu aliachana naye unashangaa sasa aliachana aje na yeye? Kwa nini?
Unajua uzuri pia iko na ubaya. Hakuna uzuri yenye haina ubaya.
Angalia venye anachukulia personal. Kwa nini?
Kwa nini sasa? Bro, kuna kitu kingine, kuna manzi ingine ukiwa na yeye yake unasema si hata basi by then nafaa ukiwa hivyo.
Hufai kumwambia.
Pita pita around unasikia mabeshte wanasema aje? Eh? Mabeshte wanakuambia. Okay, wewe unajua mtu uko na yeye, si ndio? Wewe unajua uzuri wake na ubaya wake.
Huwezi pewa advice. Kama unataka kusikia mabeshte kenye wanasema,
Sikia nakwambia, sikia kitu nasema.
Wewe unajua mama wa kwangu, unajua uzuri wake na ubaya wake, si ndio? Unajua ni mtu unaweza enda naye mbali, ni mtu huwezi enda naye mbali. Lakini sasa kuna yule unasema yule jamaa anakaa na manzi fiti bana. At least ndio ukitaka kuenda kumwacha unasema ai
Fit in terms of fit aje?
Fiti kisura ama nini?
jamani.
Kinini?
Kitu ya
Unaongelea nini?
Unaongelelea nini?
kwanza lazima ukuwe na mama mwenye ameweza.
Nini?
Mama ni attractive bana. Unakaa hivi na nyuki nasema mimi nazunguka hapa around bwana. Hii ni maua.
Unashindwa kukaa kwa nyumba.
Alafu mtu ako na akili. Lazima ukuwe bado na mtu ako attractive bana. Alafu ukuwe na mama ako na akili. Lakini
Hiyo akili unaionea wapi na wewe ni best?
si vitu anabonga designer behave akiwa around you tukiwa na hapana.
Acha bwana, acha bwana. Wewe uko in love na mtu wa mtu. Ah,
Hapana, wacha nikwambie, unaweza jua manzi ya beshte yako ni manzi yako na karakta poa.
hizo karakta uko nazo
Naget? Mkiwa kama tuseme kama tuko hapo hivi kwa nyumba alafu pata manzi yangu anatoka hapo. Ananiita mtukiwa tu de. Kuja hapa. Kuja hapa. Huyu ni mtu hata mnafaa nyinyi wenyewe mfukuze bwana.
divorce.
Mwambie. Lakini kuna ule mzee unaona yenyewe vijana na ndo jamaa na mwando fiti. Ni vitu anafanya mpaka hawezi onyesha ni nini.
Lakini hapo nayo nimeona point.
Haujaona point.
Kuna point, acha nikwambie.
We acha kutafuta mtu kwa mtu wa mtu.
Ngoja, ngoja.
Ina appreciate mtu wako, mtu uko na
Tafuta wako hapo nje.
Lakini pia unaona point imekuja aje?
yeye ni mtu wako fiti.
Labda ilikuwa mkosane huyu apate hiyo chance. Unaona? Point ingine ni ona point ingine ni huyo mtu
Mtu mgani?
sasa si huyu ameona uko na qualities. Kama mtu amesema anakuambia kuja hapa. Unaona? Pia kuna vitu zingine unaweza.
Unaweza pata mimi nafurahia akiniita hivyo.
Hapana.
Hapana, hapana,
Eh,
That's disrespecting.
hapana. Hakuna mtu anafurahianga akiitwa hivyo kwa marafiki.
hapana. Wacha nikwambie. Kuna vitu zingine zinaweza kuwa mbaya kwako, zikuwe poa kwangu.
Kuitwa ati kuja hapa.
Nataka nikupe example.
Ai.
Uniambie kama ni poa kwako. Anyway, inaweza kuwa hiyo ndio inaku
Yeah, unaweza pata hiyo ndio kitu napenda kwake.
fiti. Lakini imagine uko na mabishi umekaa hapo. Baby, mbona hukusugua hii sufuria vizuri?
Si ndio, si nilikuwa nafaa nisugue vizuri, sikufusugua venye ilikuwa isuguliwe. Yes.
Ndugu yangu.
Hapo haiwezi kalika.
Mbona siku, unajua hiyo ni swali.
Aje.
Ameniuliza mbona sikusugua hii sufuria ikuwe sikia.
Mbona sikuita akwambia aje? Baby, by the way. Kanda akwambia, baby kuja kidogo.
Eh, hapo haikuwa sawa.
Uenda.
Si lazima.
Unajua ile ilikuwa ni siku yako lakini sasa baby unafaa kufanya.
Ah ah, unaona? Wacha nikwambie. Angalia. The reason as to why ameniuliza mbona sikusugua sufuria ikuwe safi venye inakuaga ni anajua nasuguaga sufuria inakuwa safi. Mbona leo sijafanya ikuwe safi?
But ameiongelea wapi?
Haina shida.
Ukiwa wapi?
Hatuongelei masiku zingine inakuanga sawa. Tunaongelea amekuita ukiwa na nani na ukiwa unafanya nini.
Designer amekumake, unajua amekuembarrass kwa mabeshte wako.
Sasa imagine
Hakuna embarrassment.
Si embarrassment si ati unakuosha vyombo.
Sufuria ni yangu.
tuseme
Sufuria ni yangu.
Azi.
Unajua? Hapo ni kwangu. Sijaenda kufanya vitu kwa mtu mwingine, ni kwa nyumba yangu nimefanya hizo vitu. Unaona?
heri sasa kurudiana na ex kuliko kwa
Tulikupoteza kitambo ndugu yangu.
na siwezi mpata ile dunia yako, ile dunia yako
Yata kuangi huku.
Sufuria yangu sikuiosha ikuwe safi vizuri.
hayuko.
So anani.
Si akuite tu basi kando tu akwambie. Mbona kushautie kwa mabeshte akikwambia kitu kama hiyo?
Unajua kitu ingine ni unaweza pata hatujai pata mgeni kwa hiyo nyumba. Sasa hatujui venye tunajihandle kwa wageni.
Hapana.
Ah, ah.
Huyo she's very disrespectful.
Nini?
Aje sasa? Yaani unajua kuwa na mgeni si lazima mgeni akuje ndio ujue venye utahandle ama utahandle mgeni ama venye unaweza jihandle mgeni akiwa.
Inakuanga hivi.
Sasa si mgeni akikuja unafaa uweke heshima kidogo.
Inakuanga unajua siku ya mgeni ndio siku yani mnafaa ku pretend everything is amazing.
Eh.
Mbona tu pretend na tunakuaga hivyo?
Hiyo ndio siku mnafaa kuonyeshana at least hata huyo mtu amekuja hapa anasema wallahi na mimi nitakaa kama
Kwa nini?
Eh.
Ah ah.
familia fulani.
Unapea mtu moyo hata
Ai.
Wacha nikwambie, sisi hivyo ndo tunakuaga.
wa kutafuta mtu.
Wewe ni utu accommodate.
Unapea mtu moyo hata wa kutafuta.
Adjust ingiana na sisi.
Kumbe nyinyi wote ni wa toxic.
Hatuwezi adjust tuingiane kwako.
Kumbe wote ni wa toxic.
Haina shida.
Hapana.
Unaona kuna vitu zingine watu huogopa kufanya.
Sometimes kama umeoa, pia hao wengine ni hawajaoa moyo.
Na ya nini?
Tuonyeshe kitu ni mzuri bwana.
Sasa pia wao waoe. Waonyeshe hii kitu ni mzuri hata kama iko na challenge, jaribu kukua. Kama nimekuja kwako,
Hata kuja asipate ndani, asipate ndani.
Jaribu yako, jaribu.
Enda jaribu yako.
Ona kama nimekuja kwako, wacha kurushia.
Tuanze kufanya vitu hatufanyi.
Nipeni moyo.
Hapana.
Nipeni moyo.
Tunaenda venye tunakuaga. We kama ukiingia, ingia hapo.
Lakini story ni kwa ule demu lazima urudiane naye.
Ni kama achana na huyu. Ni kama amfanyagi usafi kwa nyumba.
Lakini unaweza rudiana na ex, ngoja kwanza.
Tunaongelea vitu za muhimu, mnaleta vitu vingine.
Ngoja, huyo demu lazima arudiane naye. Lazima tumpeleke arudiane naye.
Mbona huyu sasa?
Nani? Ulikuwa unatuonyesha hii?
Lakini
Lazima.
Tumeona. Ni sawa.
mi bro, to be kukuwa ile honest,
Unaona?
Ni sawa.
ile kukuwa honest kabisa, mi na feel kama wife wako ama demu yako, ukiwa na watu na mabeshte, hata isikuwe na mabeshte, wageni, anything like uko around na watu, anafaa a behave, akurespect hapa around.
Behave. Behave. Behave.
Kama wife wako ama demu wako, anafaa kumake si hata ukuuliza, anafaa kumake wewe ukiwa hapa around ukuwe like wewe ndo una own hiyo ground.
Kuniuliza juu ya sufuria ni
Like unajua kuna familia, kuna place hata si hata maneno ya nini masufuria nini.
Imagine atoke from nowhere na kuangusha tu.
Kuna place unaweza enda, analeta hata food anaweka kwa meza na anaenda. Unaona? Wewe huko sasa
Ataleta hata maji ya kunao, unaenda unaamuka na kuleta maji.
Hivyo ndo tunafanyaga hapa kwa nyumba.
haina shida, analeta hata maji tu, analeta kila kitu iko kwa meza, chakula ni kitamu, inanukia poa, sahani ziko safi, yaani environment iko sawa, lakini sasa tabia
Tabia gani?
wezi leta. Mi nimekuja kwako, wezi we ni mama, si ndio?
Amefanya nini?
Labda huyu besha anajua, si tunajua uko na bibi. Siwezi kuja kama nimefika, wewe unaleta chakula unaweka hapo, alafu na expect mimi ndio nikawa.
Wewe kama unataka kuandaliwa vizuri venye unataka, oa bibi yako akuhandle.
Lazima tukupee advice, lazima.
Huyu ni wangu, huyu ni wangu, hivyo ndo hivyo ndo tumejieka, hivyo ndo ananiserve, hivyo ndo ananishughulikia, hiyo ndo nataka.
Nikuulize swali. Sasa wewe unataka kusema
Wewe kama unataka kuandaliwa tofauti, enda tafuta vile wako, mfunze, mfanye hizo vitu kwako.
Ulisema huyu ni wangapi kupotea?
ila hajapotea huyo.
Huyu ni wangapi?
Umesikia?
Huyo hata na hata ni kama atakuwa wa mwisho.
Unaona?
Unaona?
Unaona, wacha nikuambie kitu moja.
Wacha nikwambie kwanza.
Unaona?
Tulia.
Umetulia?
Usitake mtu wangu akuhandle venye unataka.
Anifurahishe nini?
Huyu ni mtu wangu. Mimi ndo unaona, mimi ndo nafaa kukua, mimi
Huyu anaelewa kweli. Mimi ni wewe najali, mimi sijijali hapo, ni wewe najali hiyo maisha.
ndo nafaa kukua comfortable. Niko comfortable. Umesikia nikicomplain?
Hauko hujaongea.
Haujasikia nikicomplain?
Au complain juu unafinywa.
Complain.
Na nani?
Eh?
Anakufinya.
Hapana, anifinyi, niko sawa.
Uko na alama na uongei?
Niko sawa. Unajua kuna vitu zingine
Mimi
acha nikwambie, kuna vitu zingine mtu wangu anaweza fanya kwa macho zako uone like ni mbaya, but kwangu na feel niko sawa, niko comfortable.
ni mbaya. Lakini wewe
Wewe ni nani ucomplain?
Hauko comfortable, tunakujua. Hauko comfortable.
Oui.
sasa mimi hapa ikifikia place kama hiyo, ili nitafute ex kuliko kuishi na maisha kama hiyo.
So bro, unataka kuniambia wewe ni edi, ukae na manzi mwenye ana like kama ni usafi, tuseme for example, ama kama ni usafi, okay,
Unajua, wacha nikwambie, tulia kwanza kwa usafi. Unajua kuna mtu ako comfortable kwa place yenye si safi, anapenda tu, ako sawa,
Ako
ni wale watu ni masaiko.
ako fiti, ako sawa kabisa, na ametulia, kila kitu kwa hapo hapo hapo, chafu kila mahali, but wako sawa, wako happy, wanapenda hiyo maisha yenye hiyo environment wako wanaipenda.
Najua, wacha nikwambie, inakuwaga hivi. Ni juu walikutana watu wanafanana.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo nasema usiende kuwaonea makosa wao, uanze kusema eti huyu anafaa fagie. Wako sawa, wako
si
Shida
comfortable.
hatujakupanga
yangu ni anakudisrespect mbele ya mbogi yako.
mbele yetu ya marafiki bwana.
Si hata hiyo siku basi mjifanye.
Kiaje?
Like
Unajua disrespect, kuna place unaweza ona disrespect, mimi nione iko fine.
Uone hiyo ilikuwa inafaa hata nipee zawadi.
Niko sawa. Watu hatufanani.
Hapana.
sawa yako ni gani?
Sawa yangu ni ile naona ni sawa.
Hapana.
Unajua kuna zile vitu naona,
Mi wewe unaona kuna sawa hapo. Eti mtu amekuja anakuambia mbona umeacha wageni, nimeweka chakula hapo hujaweke. Hujagawa hiyo chakula, mbona hujaserve wageni?
si ndio? Ameniuliza kitu iko sawa kwa sababu ameleta food kutoka kitchen, si ndio? Ameekelea hapa kwa meza.
Ameenda kufanya kazi ingine. Mimi nafaa kuendelea na hii shughuli. Si unaona?
Okay, ni sawa anaweza enda afanye shughuli nyingine lakini anafaa kuambia aje food day self serve. Aende. Wacha mimi nishughulike huko kitchen moja mbili, nyinyi endelea.
Eh, juu ama kuna mahali naenda juu nimechelewa
Aende tu.
Mimi unaona, ngoja.
ama akuita hata ni heri akuita akwambie babe, juu ni left kuna nakimbia kazi.
Nataka muone kitu ingine hapa. Sikia. Unaweza pata unajua mimi tumekaa na yeye kwa hiyo nyumba, si ndio? Ninamjua vizuri. So no need hata aongee. Ninamsoma tu naona okay, ameleta maji, food, nini nini. So kufika hii point sasa mi nafaa ni take over.
Hiyo ingine imebaki ni yangu.
Ni mimi nafaa kushughulika kutoka hii point sasa.
Na hata hujui kuanda sahani ndio ile imeanguka imepasuka.
Naanza sasa hiyo point amefika, hata yeye anani understand, anajua kufika huko hapo atamaliza. Ninamaliza. Oh, unaona eti anani disrespect.
Taratibu.
Unaona aje wewe si mimi. Umesikia?
Unajua wewe si
Sisi kama ndugu yako, kama ni ndugu yako tunakujua.
unajua nasema sawa. Yeye
Unajua huyo mmekutana naye mkiwa na meno 32.
Haina shida.
Sisi tukiwa na 16 tulikuwa na wewe. Tunakujua.
Ile time nilikuwa mtoto.
ah,
Saa hii mimi ni mtu mkubwa, najua kitu nafanya.
Haujui kitu unafanya, unafinya na usemi.
Mtu wangu kama tumeamua, kama ameamua hata nafika huko, unajua kuna wale watu umemuomba uko sitting room, unamwambia nisaidie kikombe. Akifika hiyo kwa hiyo mlango yenye inatoka kutoka kitchen, akisimama hapo anakuambia ndio hiyo. Sisi tuko hivyo tunaenjoy hiyo. Ninaishika ndio nafanyia kikombe kitu ilikuwa nafanyia. Hiyo iko sawa.
Hii acha ina make sense.
Nikimuomba remote ananifanyia ndio hiyo. Iko sawa, mimi hiyo ndo tunafanya. Sasa
Mimi sifurahishwi kama pesa yako
Sasa mbona hii remote,
wewe ni
sifurahishwi.
mbona hukuchukua remote uwekelee hapa achukue?
nani? Wewe ni nani? Sisi hivyo ndo tunafanya. Akiniomba tuseme, akiniambia nipe remote, ndio hiyo.
Hivyo
Tuko sawa, tuko comfortable, tuko happy.
hata mtoto mkibarikiwa mtakuwa mnarushiana tu.
Unafaa uunderstand hivi sasa. Kuna vitu zingine hatuwezi fanya kwa sababu yako. Tunafanya ile kitu inatufit, ile kitu tunafeel tuko comfortable.
Nimejaribu kukujali hujali.
Lakini nakuumiza. Na ninajua.
Wapi?
Ndio maana siku hizi una post ma Bible verses huko.
Hapana. Akiniambia nipe yako kadoli, namwambia aka ndio yako.
Yako.
Hivyo tunamaliza.
Sasa hata kama ni sawa, ni sawa.
Akiniambia nipe hiyo simu, namrushia, ndio hiyo.
Sasa imagine mtoto ako hapo.
Tunamaliza.
Sasa huyo mtoto anasoma nini?
Tulikuwa tunaongelea mtoto kweli? Tulikuwa tunaongelea sisi.
Sasa imagine, sasa unajua sisi ni kama watoto. Sisi tumeingia hapo.
Wewe mtoto wapi? Yeah?
Mtoto unajua tukiingia sisi ni kama watoto hapo sasa.
Tukipata
Juu mahali mgeni sio ni mgeni. Wewe ni mtoto, kuna vitu huwezi fanya juu hujui.
mtoto, unaona, angalia, tukipata mtoto tuta adjust tufike tutunze mtoto.
Sasa si mapema ni vizuri, anza mapema.
Naona hapo itakuwa unaona kwa hiyo
Bado mtoto.
Anza mapema, anza mapema.
yako hiyo. Kwa hiyo yako hiyo yenye uko comfortable hivyo. Hiyo unless umewekwa.
Anza mapema.
Hiyo
Umewekwa aje?
Eh.
inakuanga watu wenye wamewekwa.
Eh. Dem nyumba demu ndiye anatafuta kila kitu.
Kabisa wewe ndio umewekwa.
We.
Unaona, wacha nikwambie.
Umeamua kujuice hiyo pesa kujifanya ati ni peace of mind ati hivyo ndo mko. Hakuna kitu mko hivyo.
By the way, unaona, wacha kuna kitu amu understand hapa.
Tunapendana.
Hakuna kitu ya kuunderstand hapa.
Kuna freedom fulani inakuaga kwa nyumba. Like ile una feel uko free, unaweza fanya anything na mtu wako.
Yes, unafaa kupata mtu mnaweza fanya naye kila kitu lakini mnafaa kuwa human nini normal people.
Si ndio?
You are mad there. Murderers.
Ah. Ah, ah. Kijana, hiyo maisha itakuwa noma hiyo.
Huyo hataki kutubeba ufala.
Halo.
Huyo.
Hiyo maisha itakuwa noma.
Yaani hakuna kitu mnaweza fanya kama normal people hata siku moja.
Kwangu bwana ni kama niko kwangu, tukiamua hata tuweke viti side ama tutoe viti zote tuweke nje, tuweke mahali kwingine, tuweze kucheza kwa nyumba, hiyo haina shida.
Hiyo hatuja complain kwa viti.
Umeona? Hapo ni kwangu na huyu ni mtu wangu, tunafanya ile kitu tuna feel like tuko comfortable kufanya hivyo tu.
Lakini sasa kama role model wangu mnanifunza nini?
Kwa hapa hakuna mafunzo. Wewe utapotea.
Nakuja kwenyu mnanifunza
Nani alikuwa
Hapo haiwezi kuwa na mapenzi.
nini? Sasa alafu hiyo ndio yenye environment nataka ni mtoto wangu akuje kwenyu. Kucheza kwenyu.
Umelipa nani school fees akufunze?
Do you feel like my son or my daughter is safe akikuja kwenyu?
Unaona kuna vitu zingine like siwezi jilimit kwa kukua happy ama kukua sawa kwa sababu yako. Mi siongelelei mtoto. Unajua mtoto, achana na mtoto, tunaongelelea watu wakubwa.
Nyinyi ni watu wakubwa.
Mimi hata nikikuja mrusha hata mpingirika huko, mimi sina shida na hiyo.
Nyinyi Nyinyi ndio mko watu wakubwa, mnafanyanga vitu zenyu vile mnafanya, si ndio?
Eh,
Mmezoea kufanya vitu zenyu hivyo, mmezoea. Sasa mtoto wangu ametembea kwenyu.
Mkiwa wawili.
You feel mtoto wangu ako safe?
mtoto wako.
Hata si mtoto, wewe umetembea kwao, usiwachange basi.
Hata mimi si uko safe by the way.
Eh?
Bora
Mnaweza nirusha kisu bwana, msema ati mlikuwa mnaruziana.
ah ah,
Utadungwa.
Hakuna.
hapana. Mimi unajua sasa nyinyi mmeenda direction nyingine.
Hakuna.
Mimi nimesema zile vitu normal, like akiniambia, like nimesema ninaweza muomba remote anirushie tu remote.
Hata hivi nimekaa hapa Arusha tu ipite na mimi chwa. Hivyo ndio nyinyi hufanya vitu.
Nyinyi sasa kila mtu na mtu wake na vitu zake wenye wanafanya hivyo, maisha iendelee. Sawa, hakuna mtu anafunza mwingine kitu. Ng'ang'ana na silabasi yako, jikuue ikuue. Umesikia?
Sasa wewe ni ule mwenyewe mtu wako anakuja anakuchange, unakaa yeye.
Mtu wangu anakuja, ninamchange, tunachenjiana, tunakaa sisi, tunakaa sisi.
Anakuchange, wewe unakaa ule wa kuchenjiwa.
Umesikia?
Wewe ni wa kuchenjiwa wewe.
Tunakaa sisi, tunakaa sisi.
Lazima kwa ndoa ama kwa labda ama hata kama mjaoana.
Nyinyi ndo wale watu mnaharibu relationships za watu.
Mimi
Lazima
Una advise watu
sijapita.
sisi pia tufurahie.
vitu mingi.
Lazima tufurahie kutoka kwa nini yenyu.
We ni nani? We ni nani unakuja kufurahia?
To benefit kama marafiki.
Kama wakati ya kwa tulikuwa nakuja tunafurahia. Mbona mnataka mkate raha? Si pia si lazima tuone furaha yako.
Imagine, imagine,
Ah, we.
Unajua wewe huwezi ona kama unateseka.
imagine, ona, imagine wakati huko umeoa, tulikuwa tunakujaga kwako, tunapiga mastori, tunapika, tunakula.
Ulikuwa sawa.
Sasa time umeoa kama huko, hatuwezi ingia kwako.
Inafaa hivyo hapo nayo hufai kuingia.
Tunafaa tuingie.
Hapana. Unaingia aje na yuko? Sasa unajua yule mwenye yako ni mwingine.
Sisi tunamngoja akuje, tunachill.
Hapana. Wewe ajenda yako ni tofauti. Ajenda yako.
Unaona, acha nikwambie, leave alone hata kukaa ile times yuko. Like kuna wale watu who feel like sasa venye nilileta mtu wangu kwa nyumba, kuna place fulani huwezi access ama kuna vitu fulani huwezi fanya.
Pia kuna time fulani sifai niingie.
Yeah.
Ufai uende kwa mtu mwenye ako na mtu wake. Kwanza ni mgeni, ni mwezi hata tatu ijaisha. Wewe uko hapo?
Kwanza
Si natembea kuja kusalimia ndugu yangu.
Hapana. Sasa unajua
So ukioa sifai kutembelea ukiwa na mtu wako.
kunitembelea haina shida. But kuna vitu zingine kwanza mimi kama mtu sipendi.
masaa, tumeongelea masaa.
Sipendi wageni.
Tupende wageni.
Sipendi watu wa kunitembelea. Unanitembelea alafu nini kwa?
Utamweka kategori ya wana binadamu kweli?
Tunakuja si tulikuwa tunatembeleana. Ama unless useme before hata wewe uko unapenda watu.
Wa nini? Unajua kwa mtu inafaa ikuwe ni like ukikuja kwangu kama niko na place hapo nje tukae.
Uko unapenda wageni.
Kwangu kwa nyumba sasa unaingia kufanya
Kwa nyumba ndio watu waongelea. Mkikunywa chai
nini? Chai hatuwezi letewa hapo nje.
baridi, vitu baridi nje.
Ni majioni mvua imenyesha, wewe unataka tukae nje?
Mgeni mwenye anafaa kuingia kwa nyumba ni mtu mwenye mnaheshimiana sana. Like si kila mtu unaleta kwa
Hilo ni mambo. Usiangalia kila mtu. Usipungu na mnapagua watu wewe.
si kupagua, like lazima ikuwe ni mtu fulani like mnajuana vizuri, imebidi mpaka akakutembelea. Unasikia?
So tuseme kama ulikuwa hapo kwako nje umetulia hivi nini nini, alafu kuna tuseme kwako ni karibu na kwa barabara. Mtu apite hivi, ni aje ndugu, unaona uko nje? Ah, wacha nikusalimie. Kuja kidogo hivi. Tuseme for example hapo kwako nje hamna mahali mnaweza kaa. Au huwezi mwingie wewe, mwezi ingia kwa nyumba.
Huyo ni mtu mgani?
Okay, mnajuana lakini hamjazoeana.
Ni neighbor, ni neighbor. Ni neighbor.
Ni neighbor tu, mtu mkujuana.
Amenisalimia tena kwa nyumba anaenda kufanya nini? Si amenisalimia anafaa kuendelea na safari yake.
Si hakuna hata chai hivi ndio nini?
Eh?
Hakuna hata kachai hivi akienda. Ni mgeni tu.
Kwangu sio hoteli.
Kuna dalili ya kupewa kitu hapo.
Eh, kwangu sio hoteli.
Hawezi pata.
Mm.
Hawezi pata.
Sasa unaingia, unajua kuna vitu zingine hata wewe unajua like I make sense na ikuage poa, but una insist kwa sababu watu wengine hufanya. Mbona usikuwe unique?
Si ni kukaa na ile imani tu.
Yaani kuambia mtu, yaani ukae unique kwa kutoambia mtu ingia karibu ndani.
Imani ya nini? Nani amekuambia anataka chai? Unajua mnafikiriaga vibaya.
Unajua mtu kumbuka umpeleke bedroom ni sitting room.
Mnafikiriaga vibaya.
Si vibaya.
Unafikiria kila mtu mwenye anapita ama anataka mwenye amefika karibu na nyumba yako ako interested na kuingia kwa nyumba yako ama kuenda kukunywa chai.
Na ile inakwanga
Kuna watu wengine anaweza pita kusalimia, hataki kuingia kwa nyumba, lakini unamwambia siingie kwa nyumba.
simwambie akatae.
Si anasema tu "Ah, nilikuwa na haraka, nilikuwa nakusalimia, kuna mahali naenda."
Si kuna watu kuna wengine hawezi jisemea aseme eti siwezi ingia.
Ah, mtu nomo inafaa uongee.
Usikuwa una force watu kuingia kwa nyumba.
Kama uko sawa, kama uko sawa.
Unamwambia akatae.
Akwambie hapana, nilikuwa na shughuli, kuna mahali naenda nita.
Mimi like usikuwe unaambia watu, usikuwe unaambia mtu eti tuende kwa nyumba. Kwani mimi nakaa wapi? Sina nyumba. Kila mtu ako na nyumba.
Uko na nyumba, uko na nyumba.
Of course ako na nyumba lakini
Eh.
Eh, kila mtu ako na nyumba.
si kama yako.
Mimi sijakwambia ninakuja kwako.
Si kama yako.
Hata labda kuna story alikuwa anataka kupigia, hawezi kupigia hapo nje.
Nipigie simu
Ah. Kuna story ingine hata Safaricom haifai wasikie.
ama uniite mahali tukae tuongee kama unataka kuniongelesha.
Sasa mi for example, mi najua upatikanangi, si ndio? Au kuangi, unakuanga busy nini nini. So hiyo siku bahati mbaya ama mzuri nimepita nikakuona. So siwezi kuja uniambie.
Umeniona, unajua sikuagi, kuna mahali nakuaga, si ndio?
So siwezi.
Hiyo place nakuaga busy. Leo nimepata time yangu ya kutulia, wewe unataka kunitembelea.
Hata mimi hiyo time yako mimi sikukualika, sikukuwa najua kama uko, nimekupata, nimekuona.
By the way, kuenda kwa mtu inafaa umupigie simu.
Hapana, kwani ni hoteli
Kuna ile inakuanga surprise.
Umwambie surprise ya nini?
appointment? Kwani
Unani surprise nini?
Si ya kutembelea.
ngoja kwanza, kwani mtu kukuja kwako lazima weka appointment eti nitakuja?
Hakuna. Lazima useme unakuja kwa nani without kusema.
Sasa for example, si ndio? Niseme mimi tuseme wewe uko unaishi town, si ndio?
Mm. Yeah.
Mimi natoka ushago, tunajuana kwenye tunajuana saizi tulikuwa napiga story.
Yeah. Mm.
Mimi nakuja shughuli yangu town. Lakini nikipita picha hivi nikumbuke,
Ndugu yangu hapo.
si anakuanga hapa by the way, pesa yangu si
Wacha hata nimsa.
Upitie
anakuanga hapa. Wacha nipitie nimsalimie.
kwangu kwa nyumba.
Sasa hapo kuna shida. Sasa alafu wewe unaniweka nje kwa baridi hata usemi kuna kahawa.
Wewe. Wewe. Unaona? Hiyo ni maamuzi yako. Umeamua. Like ushtukie tu unasema wacha niende hapa.
Mimi nilikuja shughuli yangu.
Sawa, shughuli yako maliza, maliza shughuli yako, rudi mahali ulikuwa.
Sikukuambia ndio. Mimi nilikuwa na shughuli yangu, nilikuwa nataka nifanye, nilikuwa najua nitamaliza late, si ndio?
Unaona hiki tunakuambia hakuna mtu anaweza kuambia.
Lakini
Watu hawapendagi hizo vitu. So kama umeenda mahali na hujaambia nani amekuambia food ni shida?
Mimi sijakuja, mimi sitaki chakula. Mimi sitaki chakula
Watu hawataki hata presence yako.
hata kabisa.
Mtu hataki kukuona, hataki kukuongelesha.
Wacha mtu aingie.
Wewe unaenda huko kujiforce.
Mimi nikikuja kama nikuja hapa kwenye unaishi, si ndio?
Unaona hata angalia,
Nikuja shughuli yangu hapa nipige shughuli. Nilikuwa naona like nitatoka late lakini nimalize mapema.
wacha nikwambie. Unaona hata kama uko na ndugu yako ako town fulani, anakaa huko. Umefika hiyo town. Alafu kidogo kidogo useme, ah, si niende kwake. Hata hujamwambia, uende tu shwa. Ufike huko.
Kumbuka sina credit. Niko hivyo tu lakini najua place unakaa.
Kama una credit rudi mahali ulikuwa, ukae huko.
Mimi lazima nipitie hapo. Lazima nipitie.
Watu wengi
Napitia alikusalimia.
Lakini niseme tu kusema tu kweli.
haifai.
Vile amesema alikuwa around na mtaa ya kwako.
Mm.
Akakumbuka huko na akajua anajua uko nje, mtu anakujua unaweza kuwa.
Ulinipigia. Mm. Na ungepata hiyo time usitaki mtu. Nataka kukaa peke yangu.
Si basi nifiko niambie sikutaki wewe rudi, juu hujaniambia. Juu wewe umeamua ukuwa straightforward na hutaki watu. Niambie wewe, oya yo, leo mimi sikutaki, leo sitaki watu.
Niambie leo ama si hata sitaki. Niambie aje? Niko busy leo, si ni siku nyingine.
Ungenipigia simu ningekuambia, lakini umefika.
Hapana. Sina credit.
Nilikuwa napita nikakuwa ni kumbe kwa na nini hapa?
Wacha kujiforce. Unajua
Kumbe hata nje ilikuwa inapita kwa nani?
saa zingine usikuwe unajiforce kwenda kwa watu.
Hiyo si kujiforce.
Ni kujiforce. Kwa sababu fanya hivi.
Hapana. Kujiforce ni ile niseme niende ama nisiende. Hiyo nimekata kauli, nimesema aje? Wacha niende nimsalimie.
Nataka siku moja ufanye hii kitu. Umpigie simu ako kwake. Yaani kama kungekuwa na kitu inakuonesha ako kwake na umpigie simu umwambie nilikuwa hapa ninataka kupitia hivi.
Atakataa.
Atakataa, atakwambia maybe si yuko ama si uko sure uko hapa saa hii
Hapo
Ndio maana nakuja hivyo ghafla.
ama unakuja saa ngapi? Hata ukimuuliza hata ile pikipiki tulikuwa tunachukulia wapi ya kukuja kwa nyumba, anaanza kukwambia hakuna, yani ana take time hata kurespond. Huyo mtu hakutaki.
wewe respond, nitafika mimi.
Sasa wewe umeamuka hata hujauliza, umefika huko.
Mimi nitafika, mimi nitafika. Kwani huko ni mbinguni? Kwani huko ni mbinguni? Mimi nimekuja, nimefanya shughuli, nimemaliza. Wewe ni kazini yangu ama wewe ni beshi yangu, tumegrow na wewe nini? Mimi najua unakaa huko. Sina credit.
Unaona hiyo siku?
Nimefika. Sasa siku nyingine ukikuja nyumbani nikuelezee eti nilikujanga town sikufika. Ah, si ungekuja. Wacha nikuje, ukuje kueleza nilikuja kama sijakwambia.
Hapana.
Eh.
Wacha hiyo siku ifike uniambie ulikuja nikwambie si ungekuja.
Ah. Eh.
Unasikia?
Wacha nikuje, ukuje kusema nilikujanga sikukwambia. Alikuja.
Kuna siku ingine utafika huko utajua huko ni mbinguni.
Labda
Si umesema huko si mbinguni.
hapana.
Siku moja utajua huko ni mbinguni.
Hapana. Wacha mgeni wa.
Kuna siku utajua huko ni mbinguni.
Guys, mi nawakaribisha.
Mimi wacha ikuwe hivi. Wacha ikuwe hivi.
Ukifika mtaa yangu kama umemaliza shughuli wewe karibu.
Eh?
Mimi sina shida. Wewe karibu.
Wacha ikuwe hivi.
Mimi sina shida.
Kama utakangi watu, nimekuwa imechance nimekuja ghafla. Wewe niambie direct bwana, leo mimi sikuwa nataka watu.
Eh.
Wewe rudi kwanza. Ndio umeamua kuwa mgenuine.
Nipigie simu before ukuje kwangu, nipigie simu.
Kuna surprise.
Niambie nakuja kwako time fulani.
Sasa imagine sina credit.
Umesikia?
Kwa nakwambia nakuja kwako na sina biashara.
Kama una biashara gani?
Phone yangu imezima.
Sina agenda, sina biashara ya kuja kufanya.
Kwenda kwa mtu ni ajenda kubwa.
Si nilikuwa napita nikusalimie.
Kuamua unisalimie nini? Wewe kama unataka kunisalimia niambie in advance, niambie siku fulani nitakuja kwako time fulani.
Yaani kupigia simu ati nitakuja nikusalimie.
Huyo anataka umwambie ndiye
Si ndio?
Ah.
ajifiche. Huyo anataka kujificha.
No.
Ambia mtu
Hao ni wale hujificha.
Kwani hiyo kitu nakusalimia mbona nisikwambie kwa simu leo uko aje tumalizane?
Eh, iishe.
nisalimie ishe. Ndio hiyo, nipigie simu kama si muhimu, nisalimie kwa simu.
Hakuna bwana. Lazima nikuje, lazima nikuje kama mimi.
Ile kukuja unajua inaletanga ile kanini fulani. Ai, ndugu yangu umekuja.
Hakuna.
Eh.
Ah.
Unajua wewe ndio unafikiria, wewe mwenye unaenda huko ndio unafikiria watakuwa excited kukuona, but deep down unapata wako ataenda saa ngapi,
Like
Lakini watu kama hao ni wale wenye kwa na roho chafu tu ndio.
amekuja kufanya nini?